Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، قبل ya kumjibu maneno yake kuhusu al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala, nitamjibu bwana Yusuf Diwani katika uongo wake wa kumzulia al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala katika maneno aliyomzulia na tafsiri mbovu na uelewa wake mbovu aliyokuwa nao Sheikh Yusuf Diwani. Anasema kwamba anasema Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, man qala la a'rifu rabbi fi as-samaa am fi al-ard faqad kafar, yeyote atakayesema kwamba mimi sijui Mola wangu yuko mbinguni au ardhini, kwa mujibu wa tafsiri yake, huyo atakuwa amekufuru. Yeyote atakayesema sijui Mola wangu yuko juu mbinguni au ardhini, huyo atakuwa amekufuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu huyo amempa Mungu mahala kwamba apatikana huko mbinguni. Kwa hiyo huo ni ukafiri wa wazi.
Sikiliza maneno ya Abi Hanifa anasema nini? Man qala la a'rifu rabbi fi samai am fil ardi faqad kafara. Yoyote yule ambaye anasema la a'rifu rabbi, mimi sijui Mola wangu, fi samaa, yuko mbinguni, am fil ardi, au yuko ardhini, yule ambaye atakayesema maneno haya faqad kafara, huyo amekufuru. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu atakuwa amempa Mungu sehemu maalumu kwamba Mungu anapatikana mahala hapa. Huu ni ukafiri wa wazi, anasema Abi Hanifa kwamba Mungu yuko mbinguni, ukafiri huo. Na ukisema Mungu yuko ardhini, ukafiri huo.
Kwa hiyo anasema hivyo Abu Hanifa. Kwa hiyo yeyote atakayesema Allah sijui yuko mbinguni au ardhini, huyo ni kafiri kwa sababu amempa Allah mahala. Je, ndivyo alivyokusudia Abu Hanifa? Tutayaona inshallah maneno yake na tuliyasoma katika hotuba iliyopita, lakini akayakwepa kuyajibu. Wakadha man qala innahu ala al-arsh, vile vile huyo naye anasema atakayesema innahu ala al-arsh, Allah yuko juu ya arshi, asema huyo pia faqad kafara, atakuwa amekufuru.
Wakadha, na vile vile anasema man qala innahu ala al-arsh, na anasema hata mtu akisema Mungu yupo katika arsh, yupo katika arsh, vile vile naye amefanyaje? Amekufuru. Maneno ya Abu Hanifa haya.
Ni wapi Abu Hanifa kasema hivi? Hakuna. Anasema hata atakayesema man qala innahu ala al-arsh faqad kafara, na yeye tena atakayesema kwamba Allah yuko juu ya arsh atakuwa amekufuru. Muongo. Imam Abu Hanifa hajasema maneno haya, umeyatunga wewe kutoka kwenye kisi yako, kwenye mfuko wako, au kutoka kwenye studio yako hapa. Awadanganya watu kwa sababu azungumza na jamii. Wale jamaa hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, wawazulia mpaka wanawake bana. Imamu Abu Hanifa hajasema hivyo, na kama yapo tuthibitishie kwamba Abu Hanifa kayasema hapa. Kisha akasema wala adri, na atakayesema mimi sijui al-arshu. Sasa hapa akasoma maviringe viringe, hata sikumuelewa, lakini akasema afi samaa am fil ardh, na yeyote akasema vile vile kwamba sijui hiyo arshi ni kitu gani, ni mbingu au ardhi.
Lakini kadhalika wala adri al-arshu afi samai am fil ardi, na akasema huyu mtu kwamba sijui vile vile hiyo arshi inakusudiwa ni nini? Ni mbingu au ni ardhi?
Eti kwa wale kama kuna mtu anaelewa Kiarabu hapa ataelewa Diwani alivyokuwa muongo sana. Eti kusema hivi wala adri al-arshu afi samaa am fil ardh, kwanza Kiarabu hicho cha kuviringa viringa, lakini tujalie ndivyo hivyo kwamba eti tafsiri yake ni kwamba na yeyote atakayesema mimi sijui hii arshi afi samaa am fil ardh,
Lakini kadhalika wala adri al-arshu afi samai am fil ardi,
ni mbingu au ardhi, yani eti arshi hiyo ni mbingu au ardhi.
Lakini kadhalika wala adri al-arshu afi samai am fil ardi, na akasema huyu mtu kwamba sijui vile vile hiyo arshi inakusudiwa ni nini? Ni mbingu au ni ardhi?
Sawa sawa ilikuwa tafsiri hivi kama ningekuwa ni kweli, lakini aseme hivi sijui hiyo arshi iko mbinguni au ardhini. Na hivyo ndivyo alivyokusudia Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Yeye akataka kuwafirigiza Waislamu wale wapambe wake na wajinga wasiojitambua, wakamsikiliza wakaona ana hoja, eti afisamaa fil Hiyo arshi sijui ndio mbingu au ardhi, pia huyu amekufuru.
Lakini kadhalika wala adri al-arshu afi samai am fil ardi, na akasema huyu mtu kwamba sijui vile vile hiyo arshi inakusudiwa ni nini? Ni mbingu au ni ardhi? Akisema hivyo maana yake amempa Mwenyezi Mungu sehemu ya kuishi. Kwa kuwa amempa Mwenyezi Mungu mahala pa kuishi, Abu Hanifa anasema ni ukafiri katika suala hilo.
Maneno ya uongo hayo bwana Yusufu Diwani, rudi ukasahihishe, umesema uongo. Kadhalika akasema eti ampotoa maneno ya Muswabuni ambayo niliyasoma, lakini sina haja ya kuyataja. Inshallah tukianza mihadhara tutakutaja kwa bast, lakini muelewe kwamba huyu bwana anapindisha maandiko na atumia uongo katika kuzungumza maneno yake. Sasa mimi nataka tuyasikilize maneno ya Abu Hanifa asemaje, usahihi ukoje maneno aliyokuwa na viringa viringa hivi. Abu Hanifa asemaje katika Al-Fiqh Al-Akbar? Al-Imam Abu Hanifa kwa mujibu wa riwaya alipokea Abu Mu'ayt Al-Hakam Ibn Abdullah Al-Balkhi rahimahullah ta'ala katika Al-Fiqh Al-Akbar anasema, sa'altu Aba Hanifa, mimi nilimuuliza Abu Hanifa amma yaqul, kuhusu yule anayesema la a'rifu rabbi fi samaa au fi al-ard, mimi sijui Mola wangu yuko juu au yuko ardhini. Faqala, akasema Abu Hanifa, man lam yuqirra, yeyote asiyekiri anna Allah ala al-arshi faqad kafar, kwamba Allah yuko juu ya arshi, huyo atakuwa amekufuru. Yule bwana akaja kutudanganya asiyekuwa na haya, bwana Diwani atuambia eti Abu Hanifa asema hivi, wala adri al-arshu am fi samaa am fi al-ard, na atakayesema kwamba mimi sijui hiyo arshi ni mbingu au ardhi.
Lakini kadhalika wala adri al-arshu afi samai am fil ardi, na akasema huyu mtu kwamba sijui vile vile hiyo arshi inakusudiwa ni nini? Ni mbingu au ni ardhi?
Uongo huo. Abu Hanifa asema man lam yuqirra anna Allah ala al-arshi faqad kafar, asiyekiri kama wewe bwana Diwani usiyekiri kwamba Allah yuko juu ya arshi, huyo ni kafiri. Ndivyo anavyosema Abu Hanifa. Sasa makatoliki kina nani hapa? Kaulizeni nyinyi, majibu mnayo. Kati ya sisi yetu ita makatoliki sisi, si na nani nini, si wa Kiyahudi, mazayuni wa Kiyahudi, si nini mawahabi hawa. Sasa je, kati ya sisi na yeye makatoliki kina nani? Si yeye Katoliki. Sasa kama ingekuwa ukatoliki wagawiwa hivyo, basi Katoliki wa kwanza ni yeye anayedai madai na akamsingizia Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah anasema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa wa 'arshuhu fawqa sab'i samawat, na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala iko juu ya mbingu saba. Faqultu, Abu Mu'ayyid anasema nikasema kumwambia, innahu yaqul, haka yeye anasema 'ala al-'arshi istawa, mimi nakubali kweli yuko juu ya arshi Allah subhanahu wa ta'ala, walakin la yadri al-arshu fi as-samaa am fi al-ardi, arshi iko juu au iko ardhini. Faqala idha ankara, akasema Abu Hanifa atakapokataa na akapinga annahu fi samaa, kwamba Allah yuko juu, faqad kafar, huyo amekufuru. Au arshi iko huko mbinguni, kwa maana yenyewe ni ya juu kuliko mbingu zote saba, arshi iko juu ya mbingu saba. Wallahu fawqa al-arsh, na Allah yuko juu ya arshi, huyo pia atakuwa amekufuru. Maneno haya ndiyo maneno sahihi ya Imamu Abu Hanifa. Sasa kama hujasoma wakawa msikilizaji shekhe lile, shekhe la Google anza kukupotolea maneno ya Abu Hanifa, waona ana elimu kuliko kama jamaa mmoja anaona anasifia sema una hekima na busara na elimu imelala hapo. Uongo mtupu anawadanganya nyinyi, mwakubali maneno yake. Huyu ndugu atawadanganya mengi, nyinyi msikilizeni tu, atakuwa kila siku awapopotoa tu, awapeleka huko awaleta huko, anasema uongo wa wazi katika maneno ya Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo huyu bwana ni mrongo. Kadhalika katika maneno haya, maneno yake bwana huyu aliyasema kuhusu al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala. Bwana huyu ni muongo sana na anajaribu kutengeneza uongo wake uwe ukweli, lakini alhamdulillah Allah amemuumbua katika klipu aliyokuwa akinijibu, kwa sababu tulichomwambia ni haki na anayodai ni ya batili, na Allah atamuumbua mpaka aache uongo wake. Pale atapoacha uongo wake, Allah subhanahu wa ta'ala naye atampa thabati. Muda wa kuwa anasema uongo bwana huyu, biidhnillah Allah subhanahu wa ta'ala atamuumbua. Sasa anasema katika maneno Allah subhanahu wa ta'ala, inni la adhunnuhu kadhiba. Ikhwa, tunaomba mvumilie kidogo kwa sababu hii ni rad, lakini ina faida kubwa. Si khutba kwamba zitakuwa zote ndefu kiasi hiki. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala Atupe subra. Inshallah namalizia khutba yangu. Aliposema wa inni la adhunnuhu kadhiba, asema haya sasa ni maneno ya Imamu Tabari, anatafsiri maneno ya Firaun, kile ambacho anachodai nani? Firaun. Huyo ni bwana diwani anasema hivi, kile anachokidai Firaun ya kwamba hiki ndicho kilicho kwa Musa.
Imamu Tabari anasema wa inni la adhunnuhu kadhiban, na mimi ninamdhania huyo Nabii Musa alayhi salatu wassalam ni muongo sana katika kila aina ya uongo. Sikiliza, Imam Tabari anasema fima yaqulu, katika yale anayoyasema. Fima yaqulu, katika yale anayoyasema, wayadai, na anadai. Haya sasa ni maneno ya al-Imamu Tabari. Anachokifanya anatafsiri maneno ya nani? Ya Firauni. Kile ambacho anachodai nani? Firauni, ya kwamba hiki ndicho kilicho kwa Musa. Ndicho anachosema al-Imamu Tabari. Sio kwamba al-Imamu Tabari anamuongelea Musa ndivyo alivyosema hivi.
Mimi nataka tusimame hapa kwanza. Sikiliza maneno yake kwa makini. Sikilizeni kwa makini, kuanzia washabiki wake wale wanaomsupport wasikilize kwa makini namna Yusuf Diwani anavyojichanganya na kuikwepa madhhabu ya Sunna, alafu anarudi kule kule kutujibia usahihi ambavyo unatakiwa. Na hivyo ndivyo alivyojibu, ndio usawa, kwamba haya ni madai ya Firauna akimdai Musa alayhi salam kwamba Musa asema hivi. Sasa yeye akajichanganya, Allah akaupondosha ulimi wake akasema haki, hali ya kuwa anakusudia batil. Sio kwamba Imamu Tabari anamuongelea Musa kwamba ndivyo alivyosema hivi. Ndiyo nasema hawa shida yao uelewa.
Kile ambacho anachodai nani? Firauni, ya kwamba hiki ndicho kilicho kwa Musa. Ndicho anachosema al-Imamu Tabari. Sio kwamba al-Imamu Tabari anamuongelea Musa ndivyo alivyosema hivi. Ndio nasema hawa watu shida yao uelewa.
Hivi kweli mtu mwenye akili timamu mpaka hapa maneno ya Imamu Tabari tuliyoyazungumza hutuba iliyopita, alafu yeye asema kwamba eti haya maneno ni madai ya Firauna alivyokuwa akidai kwa Musa, lakini sio kwamba Imamu Tabari anaelezea kwamba Musa ni madai ya Musa. Ndio nini sasa waeleza watu ili wakuelewe vipi? Kisha akaendelea kusema kwamba katika anayosema fima yaqulu wa yad'i, katika anayasema na kuyadai huyo nani? Huyo Firauna, na anayadai. Haya ni maneno ambayo Imamu Tabari anafafanua maneno ya Firaun, ambayo maneno hayo Firauna anamsemea Musa.
Fima yaqul, katika anayosema, wayadai, na anayodai. Haya ni maneno ambayo Imamu Tabari anafafanua maneno ya nani? Maneno ya Firauni, ambayo maneno hayo Firauni anamsemea nani? Musa. Ndio anafafanua maneno al-Imamu Tabari. Anadai nini? Min anna lahu fi samai. Haya ni madai sasa ya nani? Ya Firauni anamsemea Musa.
Ndivyo na sisi tunasema hivyo hivyo. Yani sisi pia tunasema kwamba kweli haya ni maneno ya Firaun amsemea Musa, kwamba Musa anadai kwamba huko juu kuna Mola wake, si ndio tunavyosema? Sasa wewe watatizika nini bwana diwani? Kwamba anadai nini? Kwamba amsemea Musa kwamba anadai nini? Ndiyo. Kisha akasema min anna lahu fi samaa, kwamba yeye ana Mola ambaye yuko juu.
Anadai nini? Min anna lahu fi samai.
Lakini hakuyatafsiri haya. Alichokifanya akaviriga, akasema hivi, haya sasa ni madai ya nani? Firauna anamsemea Musa ya kwamba Mwenyezi Mungu huko mbinguni kuna Mola arsalahu ilaina.
Haya ni madai sasa ya nani? Ya Firauni anamsemea Musa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko mbinguni kuna Mola arsalahu ilaina. Ndio maana neno arsalahu ilaina, amemtuma kwetu katika hali za namna hii.
Haya ni maneno At-Tabari anafasiri kuwa ni ya Firauna, anamsemea Musa ya kwamba anadai. Sio Musa mwenyewe ndo anadai.
Haya ni maneno al-Imamu Tabari anayatafsiri maneno haya kuwa ni ya Firauni anayemsemea Musa ya kwamba anadai, sio Musa mwenyewe ndo anadai.
Hivi mnamuelewa? Hamwezi kumuelewa kwa sababu anajichanganya changanya, enda huku arudi kule, ataka kukanusha haki lakini yamrudisha kwenye haki yenyewe.
Kwa mujibu wa Imamu Tabari alivyokusudia, na inshallah tayaona. Je, Imamu Tabari alikusudia vipi? Asema haya maneno hawayaelewi hawa jamaa. Hawa jamaa vipi? Anaforce sisi kwamba sisi hawa jamaa vipi hawaelewi maneno haya? Ndiyo maana nasema shida ya hawa jamaa sio kusoma haya, sio kusoma haya maneno ya wanawavyoni wala Qur'ani wala hadithi. Shida ni kuelewa. Hapa kila mtu kashaelewa.
Maneno hawaelewi hawa jamaa vipi? Na anasema shida ya hawa jamaa sio kusoma maneno ya wanavyoni, sio kusoma maneno ya Qur'ani wala kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Shida ni kuelewa. Hapa kila mtu kashaelewa.
Mimi najua nyinyi hamjaelewa pia. Yaani nyinyi wenyewe hamjamuelewa bwana diwani aenda wapi, kwa sababu apotosha haki kuipeleka kwenye batili. Wale waliomsikiza pia hawakumuelewa, akamsupport tu kwa sababu ya ujinga wao. Bado hakuna mtu ashamuelewa. Sisi tunachokielewa kwamba wewe unathibitisha kwamba haya ni maneno ya Firauna, adai kwamba Musa asema hivyo, na ndivyo Firauna alivyokuwa akidai, kwa sababu Musa alimlingania hivyo alayhi salatu wassalam. Haya ni maneno Imamu Tabari anayosema kwamba kutokana na nini? Kauli ya nani? Ya Firaun, ambayo Firauna huyo akimdai Musa ya kwamba Musa akatatizika hapo,
Haya maneno ni maneno Imam Tabari anayasema ya kwamba kutokana na nini? Na kauli ya nani? Ya Firauni, ambayo Firauni hiyo akimdai Musa ya kwamba Musa anadai ya kwamba Musa alikuwa akidai.
akatatizika kweli kweli. Alikuwa kwamba Musa akidai ya kwamba huko mbinguni kuna Mungu ambaye Mungu huyo aliyekuwa Mungu ambaye Mungu huyo amemtuma kwetu. Si maneno ya Firauna hayo?
Haya maneno ni maneno Imam Tabari anayasema ya kwamba kutokana na nini? Na kauli ya nani? Ya Firauni, ambayo Firauni hiyo akimdai Musa ya kwamba Musa anadai ya kwamba Musa alikuwa akidai ya kwamba huko mbinguni kuna Mungu ambaye Mungu huyo aliyemtuma kwetu. Si maneno ya Firauni hayo. Sasa ni maneno ya Nabii Musa.
Alafu si maneno ya Firauna hayo? Huyu bwana diwani kachanganyikiwa. Sasa mimi nataka tujalie kwamba nataka tumjibu huyu bwana huyu. Turudi kwa Imamu Tabari. Kwani Imamu Tabari anasemaje? Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala alipokuwa akitafsiri aya hii, sikilizeni kwa makini ayuhal uqala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inni la adhunnuhu kadhiba, anasema wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema wa inni la adhunnuhu kadhiba, na kwa hakika mimi namdhania Musa ni muongo. Yaqulu wa inni la adhunnu Musa kadhiban, kwa hakika mimi namdhania Musa kwamba ni muongo. Fima yaqulu wa yadai, katika yale anayoyasema na kuyadai. Kwani Musa alikuwa akidai nini na kusema? Min anna lahu fi samai rabba, kwamba yeye Musa ana huko juu Mola, arsalahu ilaina, aliyemtuma kwetu. Hayo ndio maneno ya Imamu At-Tabari rahimahullahu ta'ala. Sasa yeye ajifanya sana mtu wa nahwu, tujalie tuje kinahau mfano kabla ya Imamu Tabari mwenyewe alielewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala tafsiri hivyo. Tujalie kinahau. Fi ni harfi ya jar, sio? Ma ni mausula bimaana alladhi, yaqulu ni fi'lu mudari' wal waw harfu atf, wa yad'i ma'tufun ala ma qablahu. Kadhalika maqulu alqawli ni nini? Hizi ni fi'lu mudari zinahitajia maqulu alqawl. Kilichosemwa ni kitu gani? Kwani Musa asemaje? Fima yaqulu wa yad'i, ni kitu gani anachokidai? Ndio anasema min anna lahu fis samai rabba, kwamba huko juu huko yeye ana Mola ambaye arsalahu ilaina. Hii ndio maqulul qaul ambayo katika mahallu ya nasb kwa mujibu wa watu wa lugha wanavyosema, wataalamu wa lugha. Ikiwa we diwani unavyodai kwamba ni mtu wa lugha, elewa maneno haya basi. Lakini yeye afiriga firiga hapo. Sasa nitakupa mfano, nataka niwaulizeni, kati ya sisi na huyu bwana diwani ni nani anastahili kuitwa Firaun? Maana tutasema Firauna wana itikadi za kifirauna. Sasa ni nani anastahili kuitwa Firaun? Kwa sababu inaonekana Firaun alikuwa na itikadi kama za Yusuf Diwani. Mawahabi wanapodai kwamba Allah yuko juu, huko juu kuna Mola aliyemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diwani aje asema huko juu hakuna Mola. Kama Firaun alivyokuwa akiambiwa na Musa kwamba huko juu kuna Mola, na yeye asema huko juu hakuna Mola. Sasa kati ya sisi na huyu diwani nani Firaun sasa? Kwa maana ya kwamba hawa ni kama vile diwani asema Bwana yuko na jamaa yake anairekodi hapo, fundi mitambo. Tujalie amwambia fundi mitambo kwamba bwana wewe nijengee mnara mimi nikahakikishe. Hivi hao mawahabi wanavodai kwamba huko juu kuna Mola, yupo kweli? Hebu nijengee mnara nikamuone huyo Mungu. Alikuwa akipinga kwamba hayupo, mimi siamini kwa sababu mimi ndio Mola wenu. Ndio kama Yusufu Diwani anavyotupinga sisi. Sisi tumthibitisha kwamba Allah yuko juu, yeye anakanusha. Sasa Firauna ni nani hapa? Nani ana haki ya kuitwa Firauna au mwenye madai ya Firauna? Ni sisi au Diwani? Fa ayyul fariqain ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Kwa hiyo acha uongo wako bwana Diwani, acha kujifanya watu hawajui lugha wakati wewe ndio huelewi maneno, waviringa viringa watu. Msikilizeni katika audio aliporadi raddi namba 3, alipomjibu raddi namba 3 ya Wahabi huyu. Msikilizeni kuanzia dakika ya 50, msikilize alivyoviringa viringa mambo. Mwenyewe hajielewi. Unajua ukiwa mwalimu, ukiwa unafundisha wale walimu wanaelewa. Ukiwa unafundisha kama masala hujaelewa, wewe mwenyewe huyaelewi, alafu wanafunzi hawaelewi. Na wajua kwamba hawaelewi kwa sababu wewe mwenyewe huyaelewi. Huelewi unachokizungumza. Kwa hiyo lazima ukae sana, utaviringa hapo mwisho ushaelewa masala yako wazi haya. Ndio aliyofanya bwana Diwani hapa. Masala yako wazi. Kwa hiyo kila mtu ashaelewa. Sisi hatujakuelewa. Rudi ukafafanue hapa. Fima yaqulu wa yad'i. Ni kitu gani anachokisema na kukidai? Mbona afadhali Imam At-Tabari angekuwa ameishia fima yaqulu wa yad'i ukatudanganya. Akaelezea ni kitu gani anachokidai. Min anna lahu fi samai rabban arsalahu ilaina. Hayo ndiyo maneno ya nani? Ya Imam At-Tabari rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake. Na Imam At-Tabari msimamo wake yeye ni kwamba Allah fawqa al-arsh. Kasome katika suratul Hadid, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya'lamu ma yaliju fil ard wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samaa wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ametafsiri vipi al-Imam At-Tabari? Nenda kasome katika tafsiri yake uone, je, msimamo wake ni kama wa kwako wa kifirauna wa kudai kwamba Allah hayuko juu, au ni msimamo wetu tuliokuwa nao ambao ndio msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa? Na mimi inshallah katika mjadala wetu huu sitomtajia al-Imam Ibn Taymiyyah wala Ibn al-Qayyim wala hawa wanachuoni muasira kina Ibn Uthaymeen kina Sheikh Al-Albani, kwa sababu wote hawa wanawakataa. Nitamtajia wanachuoni wakale ambao mimi nawakubali na yeye anawakubali. Kwa hiyo usiniletee wanachuoni wako nisiowakubali, usiwalete Ash'ari. Yani wewe kesi ya mbuzi waipeleka kwa chui, watakuniletea kesi yako waipeleka kwa watu waliopinda kama wewe, alafu mimi nikubali. Usiniletee al-Imam Fakhruddin Razi, usiniletee Abu Mansur na mfano wao, usiwalete hapa. Na yeyote katika Ahlus-Sunna aliyeenda kinyume na msimamo huu ameteleza katika hilo, kwa sababu kullu minna yusibu wa yukhti'u, kila katika sisi anapatia na kukosea, na haifai kumfuata mwanachuoni pale alipokosea. Maswahaba radhiyallahu anhum walipoambiwa ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi, hawakutaka kufanya ta'wil wala tafwid. Wao waliamini kwamba Allah yuko juu ya arshi, kwa maana amejielezea yeye mwenyewe nafsi yake kwamba yuko juu ya arshi. Allah aliposema Allah ana mikono miwili, waliamini kwamba Allah ana mikono miwili na Allah Subhanahu wa ta'ala ana mikono miwili, na mikono miwili yafahamika, lakini kaif la naarif, sisi hatujui hiyo kaif. Kilichokatazwa ni kuleta kaif, lakini kuamini ni wajibu. Na maneno ya Imam Malik ni msingi mkubwa wa sifa za Allah Subhanahu wa ta'ala zote. Kwa hiyo bwana Diwani, njoo uthibitishe hoja, acha kurukaruka na kuwadanganya watu mitandaoni. Kwanza soma Qur'ani vizuri ili upate misingi hiyo ambayo unaidai. Soma Kiarabu vizuri, alafu elewa maneno ya wanachuoni. Usidanganye danganye ukavirigiza watu ukapeleka huku warudisha huku. Kwa hiyo maneno yake yameruka patupu, na anakwepa mjadala huu kwa sababu anajua hauwezi. Wallahi wa billahi wa tallah, si wewe Diwani tu, hata mfano wako maelfu. Alika watu wote wakusaidie, mashehe wote waje wakusaidie wenye mrengo kama wako, huwezi kujibu hoja zetu. Wallahi wa billahi wa tallahi, biidhnillah, huwezi kujibu, si wewe wala mfano wako wenye itikadi chafu kama yako. Niliposema maneno haya akasema labda nyinyi ndio mkusanyane, kampeni yenu nyinyi mkusanyane mniweze mimi. Mimi naweza nje ndani hata mkiwa 80,000.
Mimi binafsi sifikirii kumtafuta shekhe wa aina yoyote, kwa sababu hawa mimi hata wawe 80,000 na wamudu mara moja, na wamudu vizuri mno. Kwa hiyo hiyo swala la kusema eti kuna haja ya kumtafuta shekhe gani wa nini, wakati mimi na uwezo wa kuamudu jinsi ninavyotaka. Nyinyi ndio mkahamasishane kama mnavyofanya, ili mtafute na mtiane semina kama mnavyofanya, ili mtafute ni namna gani mtaweza kuja kupapatua papatua katika hali za namna hii.
Mtiane semina.
Mimi nianze kupata tabu eti natafuta mtu wakati na wamudu vizuri nje ndani na wamudu.
Subutu yako, jaribu uone. Ingia katika mjadala huu. Ndio maana kaukimbia. Amejibu nusu khutba huyo, asema hapa tuweka rasha rasha. Mbona tuzioni zilizoendelea? Akamshika kijana mmoja ambaye anaenda naye mambo ya lugha. Kijana mmoja anaelezea kuhusu Sheikh Mustafa Al-Adawi. Kwanza inatakiwa afahamu sisi Kwamba akiita mawahabi kama anavyodai kwamba mawahabi mawahabi mawahabi, hao unawaita mawahabi, wewe hujui kuchambua, inatakiwa una uchambuzi. Sheikh Mustafa Al-Adawi ni katika wanachuoni ambao si katika salafiyun, inatakiwa alifahamu hilo. Watoana ndio wanachuoni wamemuelezea, bali ana itikadi, ana baadhi ya zallat nyingi na kuwatwani wanawachuoni wa sunnati wal jamaa, lakini katika hili amesema kweli, na sisi tunatetea akida ya ahlus-sunnati wal jamaa. Kwa hiyo sio ukachanganya kila anayekujibu kwamba mawahabi mawahabi wameamua kunishambulia mimi, kila anayekujibu wala simjui mimi, nakujibu kwa kutetea madhhab ya ahlus-sunnati wal jamaa kwa vile walivyoelewa salafu salih, na insha Allah tasimama na jambo hili mpaka kufa kwetu, na tumuomba Allah atupe nguvu na azithibitishe hoja zetu, na kila atakayejaribu uharibifu wa jambo hili Allah amweke mbali na amkoseshe nusra katika jambo lake alilokuwa nalo. Itikadi ya ahlus-sunnati wal jamaa, Allahu fawqa al-arsh fawqa sab'i samawati, Allah yuko juu ya arsh, yuko juu ya mbingu saba. Kwa hiyo wewe bwana diwani, uje ututhibitishie kwa hoja zilizo sahihi kwamba hapana, Allahu maujudu bila makan. Afutukulize msingi huu, nani kakutangulia? Nani katangulia kwenye msingi huu? Na misingi yote atakayoleta inshallah tutaijibu, sababu ana misingi mingine ataleta, atakuja kuielezea katika radi zake hizo, ikiwa ataendelea. Kama ndo amekimbia kama alivyodai kwamba rudi huko Pongwe ukamjibu yule, mimi yule siwezi kumjibu, ashafeli zamani, msikiti ashaukimbia. Kama vile wewe utakavyoogopa kuongea, itafika hatua wewe inshallah tutakubainisha kwa watu mpaka utaacha kuongea, au ukiongea una wasiwasi biidhnillahi ta'ala. Nas'alullah bimannihi wa karamihi ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد.